Kutokana na wengi wa wanawake mkoani Manyara kutokuwa na elimu ya haki ya uzazi salama, hali inayosababisha ongezeko la watoto wanaoishi katika mazingira magumu, Klabu ya waandishi wa habari wa mkoa wa Manyara imekuja na mkakati wa kutokomeza hali hiyo.
Haya mafunzo ya leo yatatupa uelewa kwamba unapofanyiwa ukatili wowote unaoendana na maeneo hayo, basi uchukue hatua gani ambazo zinaweza kukusaidia wewe kiafya, kisaikolojia na kadhalika.
Jumla wanawake 200 wa kata ya Endasaki, Riroda pamoja na Sigina wanakusudiwa kufikiwa na klabu hiyo kwa kupewa elimu, kama anavyoeleza Jaliason Johnson, katibu wa mradi huo.
Wataalamu wa afya na wataalamu wa ustawi wa jamii wakiweza kutoa elimu kwa makundi haya wanaweza wakasaidia. Sisi kwa wilaya zote mbili tunakusudia kuwafikia walengwa zaidi ya 120.
Mwenyekiti wa kijiji cha Endasaki Hussein Karens ametaja walengwa wa mradi huo, huku kaimu afisa mtendaji wa kata Endasaki akieleza hali ya ukatili ilivyo.
Kuanzia umri wa miaka 14 mpaka 18, 19 mpaka 34, 35 mpaka kwenye 65. Halafu tukatafuta kina mama wawili wa miaka kwenye 70 mpaka 75.
Eneo la Endasak nafikiri ni eneo ambalo kwa kweli lina matatizo haya ya haki katika uzazi. Wakina mama wengi wametelekezwa wa umri mbalimbali.
Na baadhi ya walengwa wa mradi huo wameeleza namna wanavyofanyiwa ukatili huo.
Hutajua mtoto wake amempeleka lini, kumbe alivyo mzazi vile vile kiincha kinakatwa huko huko ndani kwa ndani. Anavyozidi kukua mtoto tayari siku nyingi. Kwa hiyo mimi ningeomba kabisa kwamba elimu itolewe.
Unasema tuende polisi, kweli tutaenda polisi, lakini ukifika polisi upelelezi utapiga hata miaka 2, upelelezi tu. Baadaye mnasema mmemalizana nyumbani, kumbe umechoka kurudirudi kule.
Afisa ustawi wa jamii wilaya Hanang Martha Sule amekiri kupokea baadhi ya wanawake wanaofanyiwa ukatili, huku afisa muuguzi wa hospitali ya wilaya Hanang akieleza njia salama za uzazi.
Kubakwa ni kufanya tendo la ndoa bila ridhaa ya kwako. Kwa hiyo tunaita ni nini? Ubakaji, lakini ndani ya nini? Ya ndoa. Ni ukatili.
Njia za muda mfupi ni kama alivyosema sindano, vidonge, kondomu. Hizo ni njia za muda mfupi, si ndio kina mama eh? Au hizi za asili.
Hata sasa nina kesi ya mtoto wa miaka 3 ya Endasaki. Lakini hayo mambo yapo, ila tunayaficha, mara nyingi mnamalizana.
Kutoka kata ya Endasak wilayani Hanang mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamad wa Global Habari.